Mkoa wa Tabora unajivunia ongezeko la ukusanyaji wa mapato kwa kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, ambapo zaidi ya asilimia 100 zimekusanywa ndani ya kipindi hicho. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani amebainisha hayo leo kwenye ukumbi wa Mtemi Sike Mwanakiyungu wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu, ambapo amesema kwa kipindi kama hiki mwaka 2021 mkoa ulikuwa umekusanya zaidi ya asilimia 95.5.
Katika hali ya ukusanyaji wa mapato wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, sisi mwaka 2021 mpaka 2022 hadi kufika Disemba, tulipofika katika kipindi kama hiki tulikuwa tumekusanya kama asilimia 9.5, lakini sasa hivi tumekusanya zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo kwa maana hiyo nyongeza ni zaidi ya milioni 300 katika hapa milioni tumekusanya bilioni 24 milioni 819 tofauti na bilioni 24 698. Lakini vile vile katika eneo la makusanyo ya mapato ya ndani tulikusanya mpaka kipindi hiki mwaka jana tulikuwa tumekusanya asilimia milioni bilioni 13 milioni 207, lakini mwaka huu tumekusanya bilioni 18 milioni 378 milioni 370. Kwa hiyo hili ni ongezeko la bilioni 5, na siri ya mafanikio ni staili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu. Nataka tutoe elimu zaidi, tuwashirikishe wananchi wetu katika swala zima la ulipaji kodi bila kuwanyanyasa, na hatimaye mwitikio huu, uelewa huu umekuwa mkubwa, na wananchi wamekuwa kwa ridhaa yao wanashiriki katika kuchangia pato la taifa kupitia kodi mbalimbali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Nawanda amesema katika kipindi cha mwaka jana mwezi kama huu walikuwa wamekusanya asilimia 40, lakini mwaka huu wamekusanya asilimia 69.
Kwa hiyo unaweza kuona tofauti kubwa sana. Kwa tarehe ya leo, mwaka jana ilikuwa manispaa iliweza kukusanya asilimia 40 tu ya fedha zote za bilioni 5.2, lakini kwa mwaka huu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kukusanya kwa asilimia 69. Na naomba nikuhakikishie ikifika tarehe 30 mwezi wa 6 manispaa tutakusanya asilimia 100. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yote ni mafanikio makubwa yanayopatikana ndani ya mwaka mmoja serikali ya awamu ya 6, kwani ni kwa mara ya kwanza serikali kuleta fedha zote za ndani ya ruzuku na miradi yote ya maendeleo ukilinganisha na awamu zilizopita. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha zote za maendeleo kwa asilimia 100 kwa manispaa ya Tabora.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Tabora Neema Lunga amepongeza serikali na kuendelea kutekeleza ilani ya chama hicho kwa kufungua mawasiliano ya barabara kwenye vijiji, kata, wilaya na mkoa kwa ujumla. Nikiripotia chumba cha habari, mimi ni Benjamin Samueli.